Bwana Lastborn, umemsikiliza kwa makini sana rafiki yako hapa ambaye bila shaka wewe ndio umemwalika.
Yes, nimemwalika kwa sababu najua siku zote Waswahili wanasema kwenye msafara wa mamba lazima kenge wawepo wajifunze funze. Kwa hiyo nimemwalika kwenye jambo la wananchi aje enjoy na uhakika anaendelea kuenjoy burudani za wananchi. Ni mziki tu, baadaye hafla kubwa itakuja, atajua ni jinsi gani timu ya wananchi inaendesha mambo yake kwa ukubwa na kwa uweledi zaidi. Yeye mwenyewe hapa amekuthibitisha kwamba uongozi wa Yanga uko bright kiasi gani katika kuandaa matukio na kuwaweka wanachama wake vizuri. Amekuelezea kuhusu value tulioamua kumpa Ibrahim Bacca kwenye mchezo wetu wa Yanga versus National Al Ahly utaopigwa katika dimba la Mkapa tarehe 2. Hiyo inaonyesha ni ukubwa wa design gani. Ukiona mpinzani anakusifia kwa mambo unayoyafanya, sometimes mpinzani hakusifii kwa sababu aku weaken the strengths zako, lakini anakusifia kwa sababu kuna namna umemwacha. Kwa hiyo yeye ameelewa sehemu uongozi wa Yanga umeiacha timu yake na akaamua kutoa maua yake. Unajua sio vibaya kutoa maua sehemu ambapo unaona wenzio wamekuzidi, na ameyatoa vizuri, tunamshukuru na amekuwa akitusupport vizuri. Ni mshabiki wa Simba lakini amekuwa akisupport sana akifuatana na klabu ya Yanga kila ilipo naye yupo. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza. Unajua sio jambo jepesi kumuona bwana huyu anakuja kila kwenye matukio ya Yanga, ni jambo la kujitolea. Kuna mambo klabu yake yana arrange haumuoni. Juzi walikusanya mashabiki wanajiita mashabiki nguli.
Wenye mvuto.
Sasa mashabiki wenye mvuto, nikimwangalia Mzaramo huo mvuto siupati. Nikimwangalia mzee wa saluti huo mvuto siupati. Nikimwangalia K Mziwanda huo mvuto siupati. Nikimwangalia yule pasi milioni ndo mvuto siuoni.
Yaani wewe unataka mvuto gani uone?
Yani sasa si ndo yani wewe umesema ni mashabiki wenye mvuto.
Wenye mvuto, wenye hamasa.
Mimi siwaoni kama mashabiki wa Simba wenye mvuto wanajulikana ni kina Mchome. Yani hao ndo mashabiki wenye mvuto, kina Mchome, kina Kiwale, kina Baba na Mwana. Ndugu yangu hapa ametoka kuongea. Hao ndo mashabiki wenye mvuto, wanajua nini Yanga tunafanya, nini football inataka. Lakini ukiniambia wale sio wenye mvuto, wale ni mashabiki wa chumia juani, wale ni mashabiki wa bahasha. Yaani nakuchana hivyo. Ukitaka kuamini hilo, angalia muda timu yao imefungwa. Wote wanakimbia mic zenu hizi. Kwa hiyo wale ni mashabiki wa chumia juani, sio mashabiki wenye mvuto.
Tuambie namna mlivyoipokea Bacca Day kwako wewe binafsi, achilia mbali na namna jambo lilivyokuwa kubwa, promotion ilivyoitika kwa wananchi kwenye mitandao. Wewe mwenyewe binafsi Bacca Day, na tukizingatia jana ameongeza kandarasi ya miaka 2.
Bacca, unajua Yanga ilipoamua kuwavalisha uhusika wa mchezo wachezaji wao hawakukosea, ila ni value wanazidi kuwapa wachezaji wao. Kwanzia Ibrahim Bacca ametangazwa kuwa mwenye siku yake hiyo siku ya tarehe 2. Angalia movement club ya Yanga inazozifanya. Jana tumetoka kuona bwana mdogo ameongezewa mkataba mpaka 2027 pale visiwani Zanzibar. Unajua unapomvalu mchezaji mzawa unamthaminisha kutoka thamani A kwenda thamani B. Hapo alipo Ibrahim Bacca ukiwasiliana naye ana furaha. Hata ukipita kwenye mitandao yake ya kijamii unaona kabisa mchezaji amelipokea ili kwa ukubwa na amejua klabu inamuappreciate nini anafanya kwenye club. Na hii ina motivate wachezaji. Uliona katika Maxi siku yake aliweza kufunga magoli mawili na akassist moja. Siku ya Kiu uliona performance ya Stephane Aziz Ki pale kiwanjani. This time tunaenda kwenye mchezo mkubwa. Just assume ile capacity ya Benjamin inakuwa ina watu 61,000. Mchezaji siku nzima imepewa wewe, unaenda kwenye mchezo huo. Ni jambo ambalo kama mchezaji unatamani kuliona, na kwa Bacca limefika na anashukuru na imani anaendelea kujivunia kuwa ndani ya klabu ya Yanga. Tumemtoa KMKM, hakuna Mtanzania alikuwa anafahamu kipaji chake. Ni macho ya Engineer Hersi huyu huyu tunayesema anaibua vipaji. Amemchukua bwana mdogo KMKM pale kwenye kikosi cha kuzuia magendo. Anakuja Yanga Afrika, kijana anacheza kwa uzuri sana. Jana nimeona tena mitandao asubuhi kabla hajatangazwa kuongezewa mkataba, kuna watu wanasema huyu Bacca bwana, michongo michongo imefanyika ndio maana engineer ameenda kuomba msamaha Zanzibar. Jana engineer kaonyeshea ukubwa wake ni nani, mchezaji kalamba mkataba. Kwa hiyo hao wachambuzi na watu ambao wanaongea kwamba eti sijui Bacca yuko Yanga kuna shida, jana wamezibwa midomo na tutaendelea kuwaziba midomo wachambuzi wanaoongea ongea ujinga kwenye mitandao ya kijamii. Hii ndio Yanga Afrika na hivi ndio tunavyofanya.
Hali mnaoendea kwa mtindo wa namna gani? Mnaingiaje kwenye mechi, achilia mbali na promotion ya misuli na vitu vingine?
Shehe, mechi ya Yanga na Al Ahly shehe. Tukiacha hizi fujo fujo hizi kelele kelele huku zinazoendelea, hiyo mechi ni ngumu. Yaani kwa sisi tunaojua football hiyo mechi ni ngumu ndugu yangu. Hiyo ni mechi ambalo lolote latokea. Yaani usitaki kuniambia eti nije kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa eti uniambie eti Yanga tunaenda kushinda. Ni mechi ambayo tutashinda kama wachezaji wataamua kuweka nguvu kiwanjani na mpira utakuwa kwenye mahakama ya miguu yao wenyewe. Kama wanaitaka mchezo, kama wanautaka mchezo, kama wanaitaka mechi wataweza kushinda. Lakini kusema wiki nzima tunaambizana tunaenda kumfunga Al Ahly bila maandalizi, huo ni uongo. Yanahitajika maandalizi makubwa sana chini ya kocha Gamondi na wachezaji wake kwenda kuiamua mchezo, kwa sababu mwisho wa siku tutazunguka hapa, tutaenda pale, tutafanya bla bla, lakini kinachohitajika ni pointi 3.
Za hapa nyumbani kwenye mchezo wa Al Ahly. Ni mechi ngumu sana. This time Ahly anakuja hapa haji kucheza na Simba, haji hapa kucheza katika mchezo wa African Football League, anakuja hapa kucheza katika mashindano yake. As we speak ndo defending champion, ni bingwa mtetezi wa mashindano haya. Kwa hiyo ina maana anakuja kwa matumaini yote ya kuja kutaka kutetea taji lake. Ameshashinda magoli matatu away nyumbani kwake, I mean akicheza na Medeama ya Ghana. This time anakuja kuzichukua alama tatu za hapa nyumbani, na sisi kama Yanga tunajua Ahly anakuja hapa kuchukua alama tatu. That's why umeona tumeanza kujiandaa mapema tukiutaka mchezo, na inshallah panapo majaliwa tutashinda, kwa sababu hata Yanga tuna quality. Hata Ahly mwenyewe anavyoambiwa, anaambiwa yule unaenda kukutana naye this time ni mwana finali mwenzio. Yeye alicheza finali ya CAF Confederation, wewe ulicheza ya CAF Champions League. Kwa hiyo atakuja naye kwa tahadhari zote, akiwa anajua anakuja kucheza na mtu ambaye ni hatari kushinda yeye. Ukiplasia matokeo ya nyuma leo apata dhidi ya Simba Sports Club, anaambiwa bwana, wale ulio draw nao 2-2 nyumbani kwao na kwako wakaenda kuchosha nguvu kwa 1-1. This time wamewapiga wale Simba 5. Kwa hiyo anakuja kukutana na mpinzani wa design nyingine tena, anakuja kukutana na wachezaji wa design nyingine tena, haji kukutana tena na kina Che Malone na kina Inonga, anakuja kukutana na kina Ibrahim Bacca, anaenda kukutana na kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Dickson Job, anaenda kukutana na kina Pacome, kina Max Nzengeli, kina Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ana mechi nyingine ngumu, lakini kwa sababu Ahly ni mkubwa na sisi Yanga tunataka tuonyeshe ukubwa wetu. Hii ndio aina ya michezo ambayo Yanga tunataka tushinde na tuiambie Afrika huu ndio ukubwa wetu. Na ili uwe mchezaji mkubwa Dickson Job ujiite wewe ni mkubwa, lazima ushinde dhidi ya wachezaji kama kina Patrice Tau, kina Mohamed El Shenawy. Kwa hiyo wenyewe wachezaji wa Yanga wanajua ugumu wa mchezo, Ahly yenyewe wanajua pia mpinzani anaenda kukutana nao this time sio mpinzani mchekea mchekea kama wapinzani anayekutana nao. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe na sisi kuchanga karata zetu kuona mchezo huu tutapata kitu gani. Tumetoka kupoteza magoli matatu away, ni magoli mengi katika hatua hizi. Tunasema ni pointi tatu, lakini unapo concede magoli matatu ni aina ya kuonyesha udhaifu wewe kwenye kundi. Na sisi Yanga ili kufuta huo udhaifu tunatakiwa kushinda hapa nyumbani dhidi ya bingwa mtetezi, kufufua matumaini. Unajua tunasema kupoteza pointi away sio jambo baya, lakini ukipoteza pointi home ni jambo baya. Kwa hiyo Yanga ili tuamshe matumaini ya kufuzu ili kundi, we must win this match. Na kama hii mechi itaisha tutapata matokeo ya pointi tatu. Tukipata pointi moja tukafungwa, italeta tahadhari mbaya sana kwenye group la Yanga. Na sisi kama wana Yanga hatutaki hilo lijitokeze. Sasa tumeanza kampeni mapema, wachezaji wa Yanga unaona focus kila kitu, msemaji wa Yanga, management, kocha wa Yanga mwenyewe ukimsikiliza ni kuelekea huu mchezo. Na hata kabla ya mchezo tuliofungwa mabao matatu ulikuwa unaona focus ni kwenye huu mchezo. Kwa hiyo ni mchezo ambao tumejiandaa muda mrefu tukihitaji matokeo ya alama tatu muhimu hapa nyumbani, na inshallah panapo majaliwa siku ya Jumamosi katika dimba la Mkapa pale tunaenda kuchukua pointi tatu dhidi ya mpinzani mkubwa wa Afrika. Na sio pointi tatu za papatu papatu papa papa kafunga sijui Miquissone papa papa kafunga Kagere. Ni pointi tatu zenye malengo. Unaona mpira unatoka kuanzia nyuma unaenda kwenye midfield zone, mpira unawekwa kwenye nyavu, yani unapita transition zile pass kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwa mfungaji wa mwisho. Hatuendi kumfunga Ahly ya kuchukua pointi tatu, tunaenda kumfunga Ahly na Ahly anaridhika kwamba nimefungwa na timu bora Tanzania na pengine hatukukosea kuwaeka hawa katika, na CAF ataamini wenyewe kwamba Yanga bwana hatukukosea kuwaeka katika nafasi tano za juu katika timu zilizofanya vizuri last season. Alafu katika kitu ambacho CAF nadhani wanajilaumu ni kwenye ile tuzo, ndugu yangu. Unajua ile tuzo wewe unaona ile tuzo kweli ni wale mashabiki tulioko, kwa sababu
Mashabiki bora Afrika. Lakini si mashindano ya African Football League.
ile mechi ndugu yangu ya Simba versus ASEC Mimosas, kama sio sisi mashabiki wa Yanga wenye upendo tunayopenda mpira kwenda uwanjani, Simba alikuwa anaaibika. Kwa sababu nikikutajia mashabiki wa Yanga na vikundi vya Yanga ambavyo vina watu wameenda kwenye ile mechi, unaweza ukasema Simba hawakuwa kiwanjani.
Lakini ile ilikuwa tuzo ya African Football League.
Sasa si ndio wanasema ni tuzo ya CAF, African Football League, CAF Champions League, CAF Confederation, zote ziko chini.
Ile imetolewa African Football League.
Ehe, si ndio mashindano ya CAF ndugu yangu. Mimi ni kitu kigumu sana kuniambia. Unajua kuna mchambuzi niliona kwenye mitandao ya kijamii ameandika kwamba Simba hawakudeserve kupewa hii tuzo. Na kama wamepewa hii tuzo ni kigezo cha mashabiki wengi kuingia kiwanjani. Unajua timu imeenda robo finali ya mashindano, imeenda nusu finali, imeenda finali. Alafu ukaipe tuzo ambayo timu iliingiza tu mashabiki kwenye mchezo mmoja. Tena huo mchezo ni wa ufunguzi. Ushaona duniani kokote ufunguzi wa mashindano yoyote, yawe ya kombe la dunia, yawe ya Ndondo Cup, hicho kiwanja kijazi mashabiki. Kwa hiyo ni Simba ni tuzo ambao wamepewa kulingana tu na mashindano kufunguliwa hapa nyumbani kwetu Tanzania, na wao ndo timu ambayo ilikuwa inashiriki, lakini sio tuzo ambayo ina deserve. Hata msemaji wao anaelewa, hata mashabiki wenyewe wa Simba anaelewa. Sasa kama mashabiki wa Simba tunaambiwa na mashabiki bora, kuna haja gani ya kwenda kutafuta mashabiki wengine wenye mvuto ili kuwavutia mashabiki wengine?
Mimi nikushukuru sana Devo.
Shukrani sana ndugu yangu.